Tunaomba radhi hapo, tutarejea huko tukiendelea na taarifa hizi. Kwingineko, mama mmoja analilia haki baada ya mtoto wake kufariki eneo la Mayungu, kaunti ya Kilifi, baada ya kugongwa na lori la kubeba takataka. Jane Mwango alimpoteza mtoto wake Daniel Thomas katika ajali hiyo. Familia hiyo ni baadhi ya familia ambazo zimeishi maeneo ya jaa la takataka kwa zaidi ya miaka 20 sasa na hutegemea vibarua vidogo vidogo eneo hilo la taka kujikimu kimaisha. Sasa wanaitaka serikali kupitia idara husika kuwasaidia kupata haki.
Miaka yote naishi hapa, kazi zetu ni za mawe na hapo timboni hapo kutoa vyuma, mabati na kuuza, ndo maisha yetu. Hali hii iliyotokea tarehe hiyo siyo hati mara ya kwanza. Saa hii huyu mtoto aweza kuwa kama watatu wanakinyagwa hapa, wanakufa na hatuoni msaada wowote. Basi tunarudi kwa serikali, basi tuone na sisi kama Wakenya wa kawaida waone hii haki venye inaenda, kwa sababu hali yetu ni hii ya shida.
Kwa kusema kweli, tumepata hiyo habari ya kwamba Timbo itahamishwa na ni muda mrefu, tulikuwa na karibu miaka 20 Timbo inasemekana itahamishwa, lakini hatujaona hiyo mambo. Hatujui sasa kama hatujui kama tunaweza pata haki ama hatuwezi pata. Tunaomba serikali yetu ya Kenya kama serikali kuu itusaidie kama wananchi wa Kenya, sisi si wa wanyama. Tunaomba tu hayo, Mungu awe pamoja na sisi.